Ujibu
Ukiangalia kilichotokea tarehe 8, kuna kanuni ambayo inawaruhusu TFF wao na bodi ya ligi wakiona inafaa kuahirisha mechi wanaweza kuahirisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa, ndio kanuni hiyo hiyo ambayo imetumika hata kuahirisha mchezo wa tarehe 15, kwa
Na mkali.
Sasa
sababu TFF hawakusema mahali kwamba waliahirisha mchezo wa tarehe 8 kwa sababu Simba hawakufanya mazoezi.
Yeah.
Ni aftermath ya yale yaliyotokea baada ya timu kuzuiwa kufanya mazoezi yaliyosababisha wao waone iko sababu ya msingi ya kuahirisha mchezo, na ni kanuni ambayo ipo.
walisema. Unakumbuka?
Ambacho tunatofautiana hapa ni kwamba kuna mmoja ambaye kwa mtazamo wake ile kanuni haikutumika na mwingine anaona imetumika, lakini kanuni ipo.
Yeah.
Okay.
Wewe ukiamua kuifumbia macho hiyo kanuni haimaanishi kwamba haipo. Na TFF hata kwenye ile press release hawakusema kokote kwamba TFF imeahirisha mechi kwa sababu Simba hawakufanya mazoezi, ila Simba kutofanya mazoezi kuna vitu vilitokea baada ya pale ambavyo TFF waliona ni sawa kuahirisha mechi.
Ukisoma press release Okay. Sasa ukienda kusoma press release ambayo ilitoka mchana tarehe 8, nenda kasome hiyo sababu ya Simba kunyimwa uwanja. Ndio barua ambayo walituwekea TFF, mechi imeahirishwa, kabla ya baadaye kuja kusema sijui kwa kuna viashiria vya rushwa sijui nini. Tumewapigia TAKUKURU mara mbili hapa, wanasema TAKUKURU Temeke, wanasema hawajapokea kitu chochote.
Labda tungepiga TAKUKURU Dodoma,
Umeona? Sasa ili sakata likoenda limeenda na ripoti. Watu wamekaa chini wameangalia ile ripoti, nani mwenye makosa? Inawezekana mwenye makosa singeweza kujihukumu. Ngoja sisi wenye mamlaka tukuhukumu kwa sababu ulifanya makosa. Tarehe 8 hakuna kanuni yoyote ilitumika.
Ripoti imewaendea watu sahihi.
Yaani ripoti imeenda sio sehemu ya mpira.
Hakuna kanuni yoyote. Hakuna kanuni yoyote ilitumika kuahirisha mechi.
Yeah.
Haipo.
Yeah.
Na ndio maana leo Kasongo na Mguto wako pembeni.
lakini tarehe 15 kanuni ipo.
Kama angekuwa amesimamia kanuni, kama angekuwa anasimamia kanuni, unasikia? Wasingekuwa wanapokea hizo simu za vigogo na kukubali kuahirisha mechi.
Mkali.